Tukisonga mbele ni kwamba wito umetolewa kwa wazazi kusaidia wanao kuimarisha mfumo wa CBC baada ya kuonyesha matunda yake. Wakitoa wito huo kwenye maonyesho ya mashindano ya ukuzaji wa vipaji katika shule ya msingi ya Viyalo, kaunti ya Vihiga, walimu pamoja na viongozi wakuu wa serikalini wanaosimamia wizara ya elimu akiwemo mwakilishi wa wadi ya Chavakali Gladys Yalwala wametaka wazazi kushirikiana kwa ukaribu na wanao dhidi ya kunufaisha mpangilio huo wa elimu.
Grade ya tatu aliwahi kuja kukuambia mambo ya registration, si ndio? Registration inaanzia hapo, hapo ndio wanaanzia mitihani yao ya KNEC. Hapo ndio sasa KNEC wanajua kwamba kuna mwanafunzi katika shule ya Viyalo na jina fulani. Na katika hiyo grade ya tatu wamekuwa na projects. Kulikuwa na projects ambazo bado zinatoka kwa KNEC ambazo ilifaa wafanye, na wakishafanya hizo projects tena marks yenyewe inatumwa Nairobi. Waliwaambia?
Wazazi, nataka niwaambie, kazi ambayo unaona mtoto wako akifanya nyumbani na udongo usiidharau. Hiyo kazi inaweza kumlisha miaka yake yote. Vitu ambavyo watoto wamenionyesha pale, msividharau. Hapo watoto wanasoma, na wanaposoma wanajifunza kazi ya mkono. Koronga zinyingu sikuveni faida. Si huwa tunaenda kununua pots. Watoto wameanza kujifunza kutengeneza pots, na wakiendelea hivyo hawatasumbuka katika maisha ya mbeleni.
Kwa hiyo naambia sasa kwamba hakuna mtoto ambaye in CBC yule ambaye hana talanta. Kwa hivyo tumekuja kuwakumbusha kwamba wale ambao mlisahau kufanya kazi yenu, wakati umefika sasa, tuko na proper management hii shule. Kama labda ulipeleka mahali fulani na mahali fulani, na naona mtoto anaumia, anatembea muda mrefu akaenda kutafuta masomo.
Compliant, wanafanya activity ya sports, wanafanya poetry pale, nimeona agriculture, nimeona items. So kitu ile wamekosa kufanya ni kuweka soko. Tulikuwa tunataka mkikuja hapa kama wazazi, hizi vitu watoto wametengeneza mnanunua. Sasa wanajua hizo vitu zinaleta pesa.
So inamaanisha masomo yetu ya mikono yale ambayo tunafunza darasani pamoja, na ndiposa shule yetu inasimamia hayo maneno. Ndiposa mmeona mipangilio ambayo tumekuwa nayo kuhusu ukulima, kuhusu soil conservation, kuhusu mambo ya other activities kama ya pre-tech, kuhusu computer, kuhusu volleyball, mpaka shule yetu ikaenda mpaka kwa county, regional, tukawa na music. Hiyo yote ni masomo ambayo inabeba mwanafunzi wetu.